Huyu ambaye namkaribisha sasa amepewa jukumu kuwa mlinzi wa himaya hii rasmi kabisa. Jina lake aliitwa Karim Mandonga, lakini sasa ninambatiza jina kutoka kule milima ya Waruguru na himaya za Kiruguru. Anajua himaya ya Kiruguru ilikuwa na wafalume wake. Nitamkaribisha na mtamuona pia kwenye mitandao ya kijamii. Yeye ni mmoja kati ya walinzi wa himaya hii, lakini wazungumzaji wa himaya hii. Kila siku natengeneza jambo jipya na hakuna kinachoweza kunishinda. Pigieni makofi Karim Mandonga. Kama mnamuona kwenye ngumi, sasa anaingia kwenye ngumi ya fikra, na mnamjua huyu mtu akiongea maneno yake machache, lakini anasikilizwa. Sasa jukumu la kumkaribisha Karim Mandonga, vazi hili amevaa, atakuja kuzungumza yeye mwenyewe. Mkurugenzi wa mawasiliano na habari Bota Park, labda kwa kutumia fursa hii wewe ndio unaweza kumkaribisha na akaongea chochote kitu.
Sawa.
Asante.
Before ya Mandonga, relax, relax, last band. Before ya Mandonga, nilikuwa najaribu kupitia miongozo ya fikra huru za Mwafrika. Before ya Mandonga, nataka kiduchu unieleze kuhusu uponyaji wa asili, ushauri wa fikra kuhusu matambiko. Elezea kwa ufupi sana ili baadaye wahudhurie katika klasi ambazo tutazifanya. Tuanze na swala zima la matambiko. Matambiko haya yanafanyika vipi na nini faida ya matambiko?
Asante. Matambiko ni sheria ya maumbile inayotaka kuunganisha elementi zote. Tukizungumza element, nafikiri ni muunganiko au kushirikiana na viumbe wengine. Kwa mfano, sisi wa Afrika imani zetu kubwa ziko kwenye matambiko, kutambika. Unatambikia maji, unatambikia moto, unatambikia vyakula, unatambikia mababu zako waliolala. Waafrika.